Kumekuwa na wimbi hapo nyuma la wezi kuvamia kwenye nyumba na kuiba vifaa vya ndani, hasa TV na vitu vingine ambavyo viko ndani ya nyumba. Na baada ya kuona hivyo tukafanya msako mkali kwa muda wa mwezi mzima na tumefanikiwa kukamata watu 30 wakiwa na vitu hivyo vya wizi ambavyo hawakuvitolea maelezo kama ifuatavyo. Tarehe 19 mwezi wa 9 mpaka tarehe 16 mwezi huu wa 10 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa kipolisi Kinondoni tumefanikiwa kufanya msako mkali sana, au kwa namna nyingine operation ambayo imekuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kukamata pikipiki 5 aina ya Boxer zenye namba za usajili MC 866 BQC na nyingine MC 898 CNG na nyingine ni MC 978 CKK na nyingine ni MC 151 CDH na nyingine MC 659 BVX. Lakini pia tumefanikiwa kukamata gari namba T 240 DSX aina ya IST ambayo inatumika kufanya uhalifu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tumefanikiwa kukamata TV za ukubwa tofauti tofauti kama mtakavyoweza kuziona baadaye. Kuna TV moja ya inchi 40, kuna TV za inchi 44, kuna TV za inchi 37 5, kuna TV za inchi 43 2 na TV za inchi 46 3, kuna TV za inchi 32 4 na ya inchi 50 1 pamoja na inchi 42 1. Lakini pia tumefanikiwa kukamata kompyuta mpakato aina ya Lenovo nyeusi, kuna friji moja aina ya Hoeva, meza moja pamoja na viti 6, mabati 15 mapya, mashine ya kufulia nguo moja aina Samsung, lakini kuna taa za kamera za ulinzi 4, tuna feni 2, jagi la kuchemshia maji moja, spare mbalimbali za pikipiki, mitungi ya gesi yenye ujazo wa kilo 67.2 na 51.8. Hizo ni kilo ujazo wa mitungi hiyo. Lakini pia tumefanikiwa kukamata pesa taslimu 2,800,000, simu aina iPhone 6 pamoja na Samsung A20, Huawei Infinix na Tecno Spark 4. Tuna power mixer YGG, YGY, lakini kuna kinanda aina ya Yamaha chenye namba E363 na pombe kali box 17. Jeshi la Polisi linatoa taarifa kwa wananchi ambao wameibiwa mali zao kama tulivyozitaja, waweze kufika kituo cha polisi kikuu hapa Oysterbay wakiwa na stakabadhi halali ili waweze kutambua mali zao. Lakini pia nitumie fursa hii kupitia vyombo vyetu vya habari, kwa mbele yetu tuna zoezi muhimu sana la uchaguzi ambalo litafanyika tarehe 28 mwezi huu. Nitoe onyo kwa wale ambao wanapanga kuharibu zoezi lile kwa namna yoyote ile, kwa kufanya vurugu au kusababisha zoezi hili lisifanyike kwa amani na utulivu. Hao watu waache mpango yao hiyo, kwa sababu jeshi la polisi limejipanga pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba zoezi zima linaenda salama. Kwa hiyo yeyote ambaye anaona kwamba ana ujasiri wa kusababisha vurugu zozote, hakika ninawahakikishieni jeshi la polisi litachukua hatua kali sana kwa mujibu wa sheria. Halitawaacha waendelee kuchafua nchi yetu, amani ya nchi yetu. Amani ni kitu cha thamani sana na huwezi kukinunua dukani. Kwa hiyo yeyote yule ambaye amepanga kwa namna yoyote aache mipango yake hiyo ya kiovu. Kwa hiyo niwatake tu wananchi waweze kwenda kushiriki zoezi hilo wakiwa wanaamini kwamba ulinzi na usalama Utakuwa umeimarishwa kwa kiwango cha juu sana. Waende wote wakatoe nafasi yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Ulinzi upo na yeye atakayetaka kuharibu zoezi hilo sisi tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana. Hii teknolojia tulionayo ni kwa matumizi sahihi kwa ajili ya maendeleo yetu, na sio kudhalilisha watu, sio kuibia watu, sio kufanya vitu vingine vya kipuzi. Sheria iko wazi. Yeyote ambaye atakiuka sheria ambayo inasimamia mitandao, basi tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria hii.